Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina ninaitwa Masho Mpokonya. Mimi ni mkurugenzi wa Caritas Baraza la Maaskofu Tanzania. Caritas ni kitengo cha maendeleo kilichopo chini ya Baraza la Maaskofu Tanzania, na wajibu wetu mkubwa sisi ni kuratibu, kuwezesha, kufanya masuala ya ushawishi na vile vile kulink dioceses pamoja na partners mbalimbali. Kwa hiyo shughuli zinazofanyika kwenye majimbo, sisi sio implementers, sisi sio watekelezaji, sisi ni wasimamizi na kuwezesha ili basi waratibu wetu majimboni wawe na uwezo wa kuweza kusimamia miradi na kuandika miradi. Siku ya tarehe 28 mwezi huu wa 9, Baraza la Maaskofu Tanzania kupitia kitengo cha Caritas tuliweza kuendesha mafunzo. Mafunzo yalikuwa yanahusu Caritas Internationalis Management Standard. Kwa nini tuliendesha hayo mafunzo? Tuliendesha mafunzo hayo kwa sababu cha kwanza kabisa Caritas Tanzania ni mjumbe wa Caritas kidunia, ni kwa maana member of the Caritas Internationalis. Na Caritas Internationalis ina miongozo yake katika kutekeleza shughuli za maendeleo. Kwa hiyo kwa siku ya tarehe 28 Caritas Tanzania kwa kushirikiana na Caritas Africa, Caritas Internationalis na CRS tuliweza kuendesha mafunzo kwa viongozi wetu, kwa maana wakuu wa idara, wakurugenzi na staff wa Caritas pamoja na baadhi ya maaskofu ili kujenga uelewa kuhusiana na miongozo hiyo ya Caritas kidunia. Lakini pia lengo la mkutano au lengo la warsha ilikuwa ni kuongeza uelewa kati ya hiyo miongozo ya Caritas Internationalis pamoja na Catholic Social Teaching of the Church, na pia kuweza kupata uelewa zaidi kuhusiana na Caritas Values. Lengo lingine la mkutano ilikuwa ni kujenga uelewa kwa wenzetu kuhusiana na nyenzo mbalimbali ambazo zinatumika katika utekelezaji wa shughuli za maendeleo kwa upande wa Caritas. Lakini pamoja na hayo pia Caritas ilipata wasaa wa kufanya self assessment ili kuweza kutathmini Caritas iko katika level gani au Caritas ipo katika hatua gani. Na mchakato huo wa kufanya tathmini tunategemea tutakapopata taarifa tuweze kutengeneza mpango kazi ambao wenzetu wa Caritas Internationalis wataweza kuwezesha ili kufanya mpango kazi huo utekelezeke.